Sisi tumeingia madarakani nafikiri mpaka sasa hata kama wiki mbili ndio tumeingia na siku na wiki mbili tangu nimeingia madarakani. Tayari uongozi uliopita ulikuwa umeshaanza process za maandalizi ya mashindano ya riadha ya dunia. Sasa mimi nimepokea hicho kijiti kwa hali tulionayo, na niseme tu wazi kwamba sasa sisi tunakwenda kwenye mashindano hayo ya riadha ya dunia ambayo yanafanyika Tokyo, yataanza kuanzia tarehe 13 katika jiji la Tokyo kule nchini Japan, na tutakwenda na wanariadha wawili, Alphonce Simbu na Josephat Gisemo. Jumla tulikuwa tumesajili wanariadha 6 kwenda kwenye mashindano hayo. Wanariadha wa mmoja amepata injuries, Jacqueline Sakiu, lakini mwanariadha Gabriel Geay atakwenda kutuwakilisha kwenye mashindano ya Berlin Marathon. Lakini mwanariadha Magdalena Shauri pamoja na Failuna Matanga Abdi, hao wamekwama kutokana na sababu ambazo zimeelekezwa na shirikisho la riadha duniani kwamba kuanzia sasa hivi wanawake wanapaswa kupimwa jinsia au zile homoni ambazo kama wana homoni zilizozidi kiwango kile cha wanawake. Sasa hiyo ni kanuni mpya imewekwa na shirikisho la riadha na wana laboratory special ambayo wamezielekeza. Sasa taarifa umetolewa, sisi kama viongozi wa madarakani, muda tulio taarifa ambazo hizi tumezipata, lakini vile vile na muda ambao matokeo hayo ya vipimo vitatakiwa kutolewa hautaweza kukizi vigezo vilivyowekwa kule kwenye shirikisho la riadha, kwa maana kwamba muda uliowekwa kwa kutoa matokeo. Sasa kutokana na hali ambayo hii imetukuta, kwa hiyo wale hawataweza kushiriki, kwa hiyo tumewaondoa kwenye listi ya washiriki wetu wa mashindano ya riadha ya dunia. Kwa hiyo watashiriki wanaume wawili kwenye mashindano hayo. Lakini jambo hili lisiwakate tamaa wa Tanzania. Niwaambie, kwenye riadha mwanariadha mmoja ni timu ya taifa. Simbu anaweza akaleta medali kwenye mashindano hayo. Josephat Gisemo anaweza kuleta medali kwenye mashindano hayo. Mimi ni muda mrefu nimekuwa mwalimu na nimefuatilia program kwa muda kama wiki tatu hivi, nimefuatilia program training pale Arusha ya Alphonce Simbu pamoja na mwenzake. Nimewaona wako kwenye hali nzuri, na kama kuna mwaka ambao tunaenda kupeperusha bendera yetu ya taifa katika mashindano ya riadha ya dunia, kwenda kuirudisha tena historia ambayo iliwahi kutokea huko nyuma kwa Christopher Isegwe na Simbu mwenyewe katika mashindano kama hayo, ni mwaka huu. Mimi binafsi niseme tu kwamba kwanza Geay ni kati ya mwanariadha mzalendo kwenye taifa letu, lakini vile vile Gabriel Geay ni kati ya wanariadha wa kuigwa wa mfano katika riadha ya Tanzania. Kwanza ni kijana ambaye amekuwa akijitoa kwa mashindano ya kuwakilisha nchi. Amewakilisha mashindano kama haya kule Oregon akaingia nafasi ya 7. Ameshawakilisha mashindano ya Olympic iliyofanyika Tokyo. Ameshatuwakilisha kwenye mashindano ya riadha ya dunia kama haya tena. Ameshatuwakilisha kwenye mashindano ya Olympic mwaka jana yaliyofanyika Paris. Ametuwakilisha mashindano mbalimbali ambayo ni major championships ambazo zinatambulika na shirikisho la riadha duniani kama Boston, kama Daegu. Ametuwakilisha mashindano mengi na amefanya vizuri kwenye mashindano. Ametangaza taifa letu. Lakini vile vile Geay ni kati ya mwanariadha ambaye ameonyesha mfano. Geay ameanzisha kambi ya riadha ya vijana ambaye ni chipukizi, na kambi yake inawasaidia vijana kwa kuwapa facilities, inawasaidia vijana wadogo hawa kwa kuibua vipaji. Anatoa mchango mkubwa. Hii ni sehemu ya kuisaidia shirikisho la riadha na taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo niseme tu kwamba Gabriel Geay niseme tu kwamba ni kati ya wanariadha wazalendo kwa taifa letu ambao wanaonyesha mfano, na wengine ningetoa wito kwa wengine watu waige mfano wa Gabriel Geay. Niseme wazi tu kwamba mtizamo wangu na uongozi wangu mpya ni kwenda kuwaheshimu na kulinda heshima na hadhi ya wanariadha wetu ma legend waliowahi kuwakilisha taifa hili, waliowahi kuvuja jasho na damu hasa kwenye mchezo wetu wa riadha, na kuhakikisha taifa hili linaendelea kuheshimika katika mchezo wa riadha. Na wamefanya mambo makubwa kwa taifa letu kwa siku za nyuma. Ninarudia tena, uongozi wangu utaendelea kulinda na kuheshimu hao viongozi, na ndio maana katika uteuzi wangu nilimewapa nafasi maalum ya katika shirikisho la riadha. Kwa hiyo niendelee kusema tena, pamoja na kwamba katiba inataka viongozi wa mkutano mkuu wawe wenye viti na makatibu wa mikoa au wanachama ndio watakuwa hao, mimi nitatumia mamlaka nilionayo ya kikatiba kuhakikisha Hawa wanariadha wetu wa zamani ma legend, kwa mfano kina Mzee Bayi, kina Gidamis Shahanga, kina Mzee Zakaria Barie, kina Mzee John Stephen Akhwari ambaye ni baba yangu mzazi, kuhakikisha kwamba watakuwa washauri wa shirikisho la riadha, lakini vile vile kwa namna yoyote ile ambayo uwezo wetu utakuwa unaturuhusu wa shirikisho, tutawaalika kwenye mikutano mbalimbali, hasa mikutano mikuu, ili jamii iweze kujua na kutambua mamlaka na uwezo na heshima ambayo wamewahi kuiletea taifa letu. Labda niseme tu wazi kwenye hili. Narudia tena, kama rais wa shirikisho la riadha, kama rais wa shirikisho la riadha, na nataka wadau wa riadha, walimu, wachezaji pamoja na watu wengineo waelewe wazi kwamba kila jambo huwa linaamuliwa na mkutano mkuu. Mimi ni mmoja wa wajumbe wa kamati ya utendaji, wajumbe wa mkutano mkuu wa shirikisho la riadha kabla sijawa rais wa shirikisho la riadha. Na nilikuwa mjumbe wa kamati ya marekebisho ya shirikisho la riadha Tanzania. Katika moja ya marekebisho ya katiba tuliyoyafanya, hakukuwepo na kitu inaitwa SRT. Narudia tena, hapa kuwepo na kitu inaitwa SRT. Sisi tuna kitu inaitwa RT, Riadha Tanzania, na kwa lugha ya Kiingereza itakuwa inaitwa Athletics Tanzania, AT. Sasa haya mengine yaliyofanyika huko nyuma mimi siwezi kujua yalifanyika vipi, lakini katika mkutano mkuu tulichambua hoja moja baada ya nyingine kwenye katiba yetu wakati tunafanya marekebisho pale Mwanza tarehe 28 mwezi wa 6. Sasa hayo yaliyofanyika baada ya hapo sio maazimio ya mkutano mkuu, na sisi tayari tulishapewa maelekezo na shirikisho la riadha la dunia ya namna tutakavyoenda katika mfumo wa uhitaji wa majina ya shirikisho kwa lugha ya mwanachama mwenyewe, lakini kwa lugha ya zile mbili zinazotambulika na shirikisho la riadha duniani, ambayo ni lugha mbili, lugha ya Kifaransa na lugha ya Kiingereza, ambazo ndio lugha zinazotambulika na shirikisho la riadha duniani. Lakini mwanachama hanyimwi kuita jina la shirikisho kwa mfumo wa lugha ya mwanachama mwenyewe. Kwa mfano kama kwetu Tanzania lugha ya Kiswahili, lakini iendane na mtizamo wa shirikisho la riadha la dunia. Kwa mfano shirikisho la riadha la dunia, wakati sisi tunakimbia miaka 2006 2007 ilikuwa inaitwa IAAF, lakini walitoka kwenye huu mfumo wakajiita riadha duniani, yani World Athletics. Sasa sisi tukatoka pia kwenye mfumo wa TAA tukaja kwenye mfumo wa riadha Tanzania, na kwa Kiingereza Athletics Tanzania. Sasa hao ambao walikwenda wakaleta kifupi cha neno SRT, mimi hilo siwezi kuliingia. Hiyo inawezekana ni mitizamo ya watu, lakini msimamo wa shirikisho la riadha utaendelea kubaki Riadha Tanzania, na tayari hayo nimesema ni maelekezo tuliopewa na shirikisho la riadha la dunia. Lazima tu comply na shirikisho la riadha la dunia. Mfano Kenya pale wanaitwa Athletics Kenya.
Kenya.
Ukienda South Africa inaitwa Athletics South Africa. Ukienda Uganda inaitwa Uganda Athletics Uganda. Sasa sisi sijui katika mfumo, mbona niwaulize swali, mbona tukijia kwenye kifupi cha shirikisho la mpira wa miguu Tanzania tuambie kwa Kiswahili kifupi chake kitakuwaje? Sasa mimi niseme tu, bado neno zuri na lenye mvuto mzuri yenye haiba mbele ya jamii na hata ndani ya nchi na kimataifa ni neno zuri la Riadha Tanzania, na katika lugha ya Kiingereza itakuwa Athletics Tanzania, na bado tunatumia kwenye dokumenti zetu Athletic Tanzania. Na mimi niseme tu wazi, bado sisi ni RT na bado tutaitwa AT kwa lugha ya Kiingereza. Kuna mambo mengi ambayo yanahitaji kufanyiwa marekebisho kwenye katiba yetu. Hata na hivyo, tutakapokwenda kwenye mkutano mkuu, tutakwenda kubadilisha baadhi ya vipengele kwenye ili viendane na wakati, hasa wakati na riadha yetu ambayo sasa tunataka iwe. Kwa hiyo narudia tena, maazimio ya tuliyofanya Mwanza yaliyokwenda kurekebisha katiba yetu, hilo neno halikuwepo.
Kwa hiyo watu walichomekea tu.
Mimi sijui aliyefanya hayo, lakini narudia tena, hilo neno halikuwepo katika maazimio ya mkutano mkuu. Na mimi narudia, nilikuwa mjumbe wa kamati ya marekebisho ya katiba, na tulichokujadiliana Mwanza, kipengele moja baada ya kingine ya katiba ya shirikisho la riadha, hatukubadilisha kifupi cha neno RT. Mimi nitoe wito tena kwa wadau wa mchezo wa riadha Wanariadha wa zamani, walimu, macoaches, wadau mbalimbali, wanariadha wetu wa zamani waliofanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, viongozi wa serikali, baraza la michezo, wizara yetu ya michezo. Kwanza ni washukuru, lakini vile vile ni washukuru wajumbe wa mkutano mkuu kwa nafasi walionipa hii ya kuniamini kwa nafasi kubwa kama hii, na niombe tu ushirikiano kutoka kwao, lakini vile vile niombe ushirikiano mkubwa kutoka kwa waandishi wa habari, kwa sababu kazi hii inahitaji, ili uweze kufanikiwa, unahitaji kushikamana kwa pamoja, tuwe na athletic solidarity.